Yo, yo, yo. It's time to work at night, man. Yup. So mimi hapo, he, hata sijasalimia wadau. Hope mko poa wadau. Mi niko tu maziara nje. Kutembea tembea kidogo. Kuangalia mandhari usiku inakuwa kuaje. So hapo hivyo tulikuwa tunatoka kuzunguka zunguka mahali mahali fulani hivi kwa marafiki, kama kuchukua video. See at night in Doha. Manze hao watu wameinvest. Unaona unapitanga mahali unasikia kama ni mchana. Kitu kwa shilingi unaangalia unaweza iokota any place. Giza huko ni kidogo. Huko giza inakuanga tu kidogo kidogo. Anyway, see, I'm not trying like kusema ati Kenya hatuna, tunayo, but inabidi tuweke more effort ndio tufikie hao wajamaa, hao majango. Inabidi tu Kasongo tumutoe tuweke mtu mwingine hapo hivo atutende pia sisi haki, si ndio? Hizi nchi za watu zimeendelea endelea jo. Light sio kitu ya kupigania huku. Light iko kila mahali. Alafu huku security pia iko noma jo. Kitembea kama saizi mausiku, si saizi hapa hivi tulikuwa saa karibu saa 6 inaenda saa 7, but haunanga haraka. Tulikuwa hapo hivyo kwa Uber. So hauna hata haraka ya ile wasiwasi ati sijui utachelewa, sijui mtu atakupiga ngeta nini nini, masaa 6 ya usiku, masaa 7. Unatembea venye unataka. So hapo tulikuwa tumechelewa mahali, tulienda bash ya dem fulani hapo hivyo. So tukakuwa tuko late. So tunarudi tunapiga mastori kwa gari na mabeshte wangu karibu watu tulikuwa kundi ya watu kama watano. Mmoja alikuwa amekaa mbele na dereva, alafu nyuma tulikuwa tumeorder Uber ile Uber kubwa, alafu watatu nini wanne sisi tulikuwa tumekaa nyuma. Yeah, so Uber za huku by the way sisi tumefinyana tu kwa hii gari. Uber za huku haziruhusu kubeba mtu, yani ukalie, yani kama usqueeze mtu kwa nini nyingine. Ukikutana na askari juu hapo wanauliza, watauliza dere, mbona hao wamekaa na Uber huku nakaa yani venye iko kama ni kiti ni nne, mbili nyuma, mbili mbele, ni hivyo ndo inabidi unakaa. Lakini ukiongeza mtu juu alafu akukute, inakuwa noma. So guys.